Alichokijua mjomba Mairinga mtoto wake kubali kuchoma mkoba, Kidiga kawa mkwe wake, Kengele na mama Mairinga wamerudiana, wanalia familia, mapambano hakuna. Yeah. Mwanangu, yeah. Mwanangu, yeah. Mwanangu, yeah. Mwanangu. Alichokijua mjomba Mairinga mtoto wake kubali kuchoma mkoba, Kidiga kawa mkwe wake, Kengele na mama Mairinga wamerudiana, wanalia familia, mapambano hakuna. Yeah. Mwanangu, yeah. Mwanangu, yeah.
Nini sasa?
Yaani katika kitu ambacho sijapenda na sipendi ni upumbavu ambao mmefanya nyie kuniigizia eti kwamba Halima amekufa. Sijapenda na sitapenda hata dunia ifufuke.
Lakini na wewe si umemuona kama alikuwa amekufa?
Amekufa wapi? Sasa mimi namuonaje na najuaje? Mimi sijawahi kujua mtu akiwa amelala au akiwa amekufa. Mimi nimefuata kwa sababu nimekukuta wewe unalia machozi bwaja bwaja, nikajua kabisa mtu amekufa. Lakini nyinyi wako kunifanyia hivyo mpaka mwisho wa siku mimi napata pressure. Eh? Halima, wewe una tatizo gani nikuulize swali?
Sina matatizo.
Sasa kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unanifanyia hivyo? Eh? Unanijua mimi?
Eh, nakujua si kaka Sayumu.
Unaona sasa? Ah, unaona? Eh, sasa kwa nini mmefanya hivyo? Kwa nini mfanye hivyo?
Kwani mbona sielewi? Tunalia nini?
Sasa kama tunalia kuna kitu kimejitokeza hapa kinatuchanganya kichwa. Unakumbuka nini katika siku mbili hizi tatu tumeongea? Ni nini ambacho tumeongea mimi na wewe?
Sikumbuki chochote.
Halima, si tulikaa juzi hapo ukasema wewe una majini, eti kuna jini fulani umekutana naye sijui anaitwa jini Samira, sijui jini gani. Si ni wewe ulikuja kuniambia mimi?
Mimi sikumbuki.
We nini, mbona muuliza uliza maswali?
Tena muuliza wewe, ngoja kwanza. Wewe subiri kwanza, subiri. Wewe si ndio siku ile ulikuja ukatoa hela hapa kwa macho pale uani tumekaa ukatoa hela shilingi 50,000 kwa macho ya maajabu maajabu. Leo unakuja kutuambia ukumbuki kitu.
Mimi sikumbuki kitu.
Hey, yaani jamani. Nini?
Njoo twende.
Hii ndio sehemu pekee ambayo napenda sana kuja napokuwa sipo sawa. Huwa nafarijika kiufupi, kwa sababu mazingira yake yanaruhusu, umetulia, hali ya hewa ni nzuri. Kwa hiyo nikaona sio mbaya, mwisho safari yetu iishie hapa.
Ni kweli pametulia sana, pazuri na panavutia pia. Asante kwanza kwa matembezi yetu ya leo.
Usijali.
Maguru, wewe ni kijana mzuri sana, ni kijana ambaye unamvutia kila mwanamke. Mwanamke yoyote utakayepita katika macho yake, basi atatamani kuwa na wewe, aidha kimahusiano au kiurafiki. Kwa kusema hivyo, niwe tu mkweli, hata mimi pia umenivutia, natamani kuwa karibu na wewe zaidi na zaidi, ila kuna kitu kimoja tu ambacho sipendi kabisa kutoka kwako na hakinivutii kabisa yani.
Kipi hiko?
Maguru, wewe hujatulia, yaani macho yako hayajatulia kabisa. Kila mwanamke unamtamani wewe, ni kitu ambacho kibaya sana kwa kijana kama wewe ambaye bado unajitafuta.
Hapana, mbona sipo hivyo unavyonizungumzia wewe? Ila ni uchangamfu wangu tu.
Maguru, unataka kunifanyia mimi hivi kweli? Sawa, asante.
Halima, Halima.
Samira.
Mume wangu, hatua tuliofikia tutampoteza Halima.
Mke wangu, wewe tatizo lako wewe naye unakurupukaga sana, eh? Unakuwa unakurupuka kurupuka. Kwanza ushafanya kosa la kumzushia nani Halima amekufa. Umeona? Alafu kitu kingine yule sio kumuogopa.
Yaani unaonekana unaongea unaogopa, unaantafia, sio vizuri, sawa?
Hivi mimi naweza nikamzushia Halima kwamba amekufa eh? Kwa unavyoniona mimi nimzushie Halima akafa kweli eh? Mume wangu, mimi ninachokwambia ni cha kweli. Mimi nimeona mdada kapita kabisa pale tunalia. Alafu pale sisi tulikuwa tumefunga mlango, kaingia ndani ndio Halima naye akatoka.
Ah, wewe naye muongo. Kwa sasa sisi tumekaa pale kuna mtu kapita kweli? Kuna mtu kapita mtu yoyote? Sisi tulikuwa tumekaa tunalia tu, hakuna mtu yoyote aliyopita.
Kwa nini unanibishia? Mimi ndio nimeona. Mimi nimeona kwa macho yangu jini kapita. Afu wewe unakuwa mbishi. Mimi sikiliza, mimi na rafiki yangu. Anamjua mtaalamu mmoja hivi, twende kwa hiyo rafiki yangu atupeleke kwa mtaalamu tumtibie tu Halima.
Ndio maana mimi nakwambia wewe ni mshirikina. Yaani wewe unawazawaza mauchawi uchawi tu, mauganga uganga. Wewe waganga unawajua? Unawajua waganga?
Mimi siwajui. Ni bora hata niwajue kwa sababu tumsaidie Halima. Yaani wewe hujui tu. Ungejua mimi nilichokiona, hata usingebishana na mimi tungeondoka.
Halima, Halima. Nisikilize basi.
Nikusikilize nini wewe?
Yule sio mwanamke wangu. Umenielewa vibaya tu Halima.
Na ndio maana moyo wangu ulikuwa mgumu sana kukuamini mtu kama wewe. Hapa tujatembea na mimi. Je, ukitembea na mimi usingenizalilisha wewe?
Yule ni mpangaji wetu na hana muda mrefu toka umepanga pale nyumbani. Leo kanipata kaniomba nikamtembeze ajue mitaa. Ndio pale umetukuta tumekaa pale.
Ah, amekwambia umtembeze. Mbona hujawahi kuniambia mimi unitembeze? Kumbe una wanawake wengine wa kuwatembeza kuliko mimi.
Halima, unanielewa tofauti.
Yaani sitakuja kukuelewa hata siku moja. Yaani sitakuelewa hata na sitakuamini hata kidogo.
Sawa, sawa Halima, mimi nimekukosea mimi, naomba unisamehe, sawa? Ila nakuhakikishia yule sio mpenzi wangu.
Sitakusamehe na sikuamini na sitaki kabisa.
Halima! Halima!
Yanaumiza maumivu mapenzi ronayo siwezi kuyalipiza, ila sawa sawa, huenda machozi nikikutazama na nibubujika, sijiwezi, maana nimekwama kwako malaika. Sikujua mapenzi yanaumiza, maumivu ya mapenzi lonayo siwezi kuyalipiza, na ningejua mapenzi.
Kuna muda mdomo hauwezi kumaliza matatizo, bali vinahitajika vitendo. Usinitishe, huna chochote cha kunifanya Samia. Na kuhusu Maguru, siwezi kumwacha, nilisha hapa. Sawa, kama huwezi kuniachia, basi inakubidi utuache. Inakupasa urudi nyumbani, iwe kwa hiari au kwa lazima. Huwezi kunilazimisha, mimi siendi kokote.
Afadhali Sayumwe nilivyokuona. Kwa nini hujaja nyumbani kwangu?
Tatu, si ujiheshimu, mimi niko na mke wangu kavu ni.
Mke wako si wewe. Kwani nimekwambia mke wangu mimi? Wewe vipi? Nimekuuliza kwa nini hujaja nyumbani kwangu?
Sitaki sasa. Kwani mimi na wewe tumeoana? Tumeoana? Mbona na shobo? Shobo kweli?
Sayumwe.
Wewe vipi? Hebu niache tushavurugwa zetu sisi.
Wewe subiri kwanza. Kama unataka kuachana na mimi, Sayumwe, nilipe gharama zangu zote. Tena wewe mbwa, mwambie wewe mume wako anipe gharama zangu zote ambazo nilizompa.
Wewe Tatu, mwanamke sio mbwa, sawa? Jiheshimu. Tena jiheshimu kabisa. Mimi sina ukorofi na wewe, ulinipa mwenyewe kwa mapenzi yako. Wewe si
Ulivyosema kwamba nani Halima ana begi? Ulivyosema pikipiki lako bovu, nakupa hela zangu ulijua benki pale. Wewe mwendawazimu nini? Nilikupa hela kutokana na mapenzi yako. Tena usiniletee uchizi.
Na sasa haya sasa ndio nishasema mimi sina nini sasa. Sini siji sasa tukuone.
Wewe mbwa. Wewe. Tena vitu vyangu navitaka leo hii jioni. Na kama hujanipa vitu vyangu Sayumwe, huu mguu utakuja hadi kwa mke wako kubeba chochote chenye thamani.
Hivi wewe Tatu, mimi nitaenda kwa mwenyekiti wa mtaa alafu niseme unataka kunibaka sasa.
Wewe nenda hata polisi. Mimi mwenzio nini teka za mitaa. Nenda hata polisi. Polisi mwenzako ndo kituoni kwangu, naenda kucheka nao, napiga nao story.
Toka huko, toka.
Kwenda zako hapa. Na vitu vyangu navitaka.
Sitaki sasa siji.
Uze, nenda huko.
Ng'ombe wewe. Shobo.
Magolo, mimi ni mwanamke wa pekee sana. Nimetoka mbali kuja kuupata upendo wako. Tafadhali usipuuze hisia zangu. Nakupenda sana Magolo.
Na vigezo viwili vya kutokukubalia. Kwanza, nipo katika mahusiano, na pili, wanawake nyie hamwaminiki.
Sema hivyo, na mimi ni tofauti na hao wanawake unaowamaanisha. Najua kupenda, najua kuthamini na najua kuheshimu pia.
Utanipenda?
Bila shaka.
Utaniheshimu?
Haswa.
Sawa, lakini.
Sio kuniruhusu nifanye chochote katika mwili wako.
Odo. Odo, sweet honey. Sikiza kwanza, sikiza, nisikize basi. Ni mambo mengine sio ya kupanic ovyo ovyo bana. Unajua yule Tatu naye anazingua kila siku. Mimi nishakwambia nishaachana naye. Sema yeye ana shobo. Alafu kingi
Hivi kweli wewe ni mume wangu?
Si tulikuwa na wali, nikapana kanzu.
Ukafanya nini kwa ajili ya mke wako?
Sasa ujue Odo, kuna vitu vingine sio vya kukurupuka. Ujue katika kitu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba
Nyamaza! Hivi mimi ni mke wako kabisa, umefunga ndoa na mimi, lakini unaacha ninadhalilishwa barabarani, mnaitwa mpumbavu. Kafanya nini kwa ajili yangu eh?
kuna vitu vingine ambavyo hautakiwi kuforce. Ujue nikwambie sweet honey, geuka basi. Geuka. Nitazame basi kwa madoido. Nitazame kwa madoido basi. Unajua kuna vitu vingine hautakiwi kutumia nguvu. Sawa? Unaliacha shetani linaenda na wakati wake. Unajua yule ni kama alitumwa, ametumwa kama kipindi kile Adamu na alikuwa na Hawa. Akatumwa nyoka wakaambiwa wasili tu na wakala. Na yule itakuwa ni shetani tatu. Kwa hiyo nisamehe tu, achana nayo hayo.
Nisamehe.
Hivi kawaida tu naambia nisamehe, nadhalilishwa mimi barabarani. Na maana ulikosa mwanamke wa kuwa naye ambaye ataniheshimu hata mimi. Hivi mimi pale ningeanzisha ugomvi ingekuwaje? Tungeelewana au ningeonekana mjinga bado? Au kime wangu mimi naonekana mjinga eh? Naonekana mpumbavu eh? Ila
Kwa hiyo pale nitakiwa nimpige kibao pale. Ah, sasa ningempiga kibao sasa ingekuwa masuala ya kwenda polisi, tusingeenda kwa mganga tena.
hilo
Twende zetu kwa mganga tu. Unajua kwanza Halima yuko kwenye matatizo. Hebu tulimalize ile kwanza la Halima. Uone kama ni matatizo haya mke wangu, eh?
nafanya kwa ajili ya Halima, ila tukimaliza tu tatizo la Halima nahitaji talaka yangu.
Eh, talaka kwanza, usikimbie kwenye talaka sasa baby. Baby. Tatu. Tatu, acha shobo nakwambia kabisa. Acha shobo. Tutakuja kwa mambo. Umebeba mboga ya mbuzi. Yaani Tatu, acha shobo kabisa. Tutakuja kuuana hapa. Nakwambia kabisa shauri yako. Mimi nishachoka.
Kumbe bado umelala. Nimeona mama kama ametoka, nikasema sio mbaya kama nitakuchemshia chai.
Asante, usijali.
Tafadhali usikatae bwana, nimeipika mwenyewe.
Usijali bwana.
Usifanye hivyo bwana, toka hapo nje basi uje upate chai kwanza.
Wewe ni jinsi nilivyo na kwanza naamka. Sijanawa, sipiga mswaki, sijafanya chochote kile. Sawa basi. Karibu ndani.
Ndani wawili tu.
Sasa unahofia nini? Unaogopa nini?
Siogopi, lakini
Jiamini bwana, mtoto wa kike wewe.
Alichokijua mjomba Mairinga mtoto wake kubali kuchoma mkoba, Kidiga kawa mkwe wake, Chengele na mama Mairinga wamerudiana, wanalia familia, mapambano hakuna. Yeah. Mwanangu, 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 mwanangu. Alichokijua mjomba Mairinga mtoto wake kubali kuchoma mkoba, Kidiga kawa mkwe wake, Chengele na mama Mairinga wamerudiana, wanalia familia, mapambano hakuna. Yeah. Mwanangu, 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 mwanangu.